Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumanne tarehe 12 mwezi wa 6 2018. Neno la Mungu linalotuongoza, somo la kwanza, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 mstari wa 7 mpaka wa 16, na somo la Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 16. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, naye yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu yangu, maneno haya mawili aliyoyatumia Bwana wetu Yesu Kristo, chumvi na mwanga, ni ya msingi sana katika maisha yetu kama Wakristo. Kazi ya chumvi tunafahamu nini kazi yake. Kwanza kabisa kuleta ladha ya chakula, kukoleza chakula kiwe kizuri na kitamu kwa mlaji. Lakini hata miaka ya nyuma zamani, wakati fridge hazijaja katika ulimwengu wetu kwa Afrika, au hata sasa hivi huko vijijini, utakuta kina mama wanatunza vyakula kama nyama kwa kuweka chumvi, na hivyo nyama hiyo inadumu kwa siku kadhaa kabla haijaharibika, kwa sababu haishambuliwi kwa haraka na bakteria. Ni kazi ya chumvi hiyo, ni kukoleza chakula, kuhifadhi. Lakini mwanga kazi yake ni kutusaidia kuona tunapokuwa katika giza. Tunapokuwa gizani bila mwanga, maisha yatakuwa magumu. Ndiyo maana tunawasha taa zitusaidie tuweze kuona vizuri. Sasa Yesu anakuambia wewe na mimi leo kwamba katika maisha yetu inabidi tuwe kama chumvi. Tuweze kukoleza maisha yetu wenyewe kwanza, lakini kukoleza maisha ya watu wengine. Watu wanaotuona matendo yetu kama Wakristo waweze kupata kitu fulani, waweze kujifunza kitu fulani kutoka kwetu. Lakini vile vile maisha yetu yawe ni mwanga, yawe ni nuru, maisha yetu yawe mazuri, yasiwe vikwazo kwa watu wengine. Yesu ndio ujumbe anaokuletea leo. Sasa ujiulize hapo ulipo, maisha yako yakoje? Maisha yako kweli ni chumvi? Maisha yako kweli ni mwanga? Au maisha yako ni giza? Au pengine maisha yako yani hayaleti ladha yoyote kwako wewe mwenyewe, lakini hata kwa wale watu wote unaokutana nao au unaoishi nao. Na kuomba ujitafakari, na mimi najitafakari. Na kama tunaona maisha yetu ni kinyume na Yesu anayoyasema, basi tumjongee Bwana wetu Yesu Kristo mwenye huruma nyingi, atusaidie tuanze tena upya na kuishi maisha yaliyo mazuri. Nikutakie siku njema na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.